Asante sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii salama, lakini sisi kama Mbeya City kwa kutufikisha jijini Dar es Salaam salama. Tumetoka Mbeya, tuna siku ya tatu leo nafikiri kwa ajili ya angalau kuizoea hali ya hewa ya Dar es Salaam. Najua Dar es Salaam hali ya hewa tofauti na Mbeya, kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Lakini pia tunamshukuru wachezaji wetu tuliosafiri nao wote wako salama. Tumefanya mazoezi ya mwisho jana na tumejiridhisha kwamba wachezaji wetu wako salama, na tunachongoja ni namna gani kesho dakika 90 zitatupa matokeo. Tunawaheshimu Simba kwa maana ni timu kubwa, lakini sisi kama Mbeya City tumejiandaa kushindana nao. Hii ni ligi. Unajua unavyojiandaa na timu kubwa kama Simba na Yanga, tension yake inakuwa tofauti na unavyojiandaa na timu zingine. Wote tunalijua hilo. Kwa hiyo sisi kama Mbeya City tumejiandaa vizuri, tumewaweka wachezaji wetu kisaikolojia wako vizuri. Naamini kesho Mungu akipenda, basi wakiamka salama, inshallah tutapata matokeo yaliyo bora. Labda niseme tu, labda sisi hatujui kama tunawasumbua Simba kwa maana sisi tunajiandaa kwa kila mechi tunayocheza nayo. Lakini niseme tu tumejiandaa vizuri kukabiliana na Simba, lakini cha muhimu ni namna gani tunaenda kupata matokeo. Tumekuwa na matokeo sio mazuri kama mnavyojua kwenye mechi mbili tatu za nyuma, na sio kitu kizuri kwetu. Kwa hiyo ili kurudisha imani ya washabiki wetu wana Mbeya kwa ujumla, lakini na sisi wenyewe kama technical team kuona namna gani tunapata matokeo kesho. Nashukuru, nasema tumejiandaa vizuri, tumejiandaa kwa maana tunajua umuhimu na ukubwa wa timu ya Simba. Matokeo yaliyopita yamepita, sisi tunajiandaa kwa mchezo ujao. Ukiangalia jana wenzetu Tanzania Prison walifungwa goli 7 na wao Simba, lakini jana angalau wamepunguza idadi ya magoli. Lakini lengo letu sisi ni kwenda kushinda mechi ya kesho. Tumejiandaa na wachezaji wetu wanalijua hilo, kuona namna gani sasa tunaenda kupata matokeo kwa maana ya kupunguza au kuto kufungwa kabisa. Hilo ndio ambalo tumejiandaa. Nafikiri Mungu akipenda kesho mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mtu ataona. Na sisi tutaheshimu matokeo yote yatakayotokea, lakini sisi kama sisi tumejiandaa kwa maana ya kupata point 3. Kumbuke hii ni ligi. Ni kila timu inajiandaa, inabadilika badilika tuseme. Na sisi kama technical tunawaandaa wachezaji wetu kwenye uwanja wa mazoezi ili kushindana, lakini tunaangalia mchezo uliopita tulifanya makosa gani, tunafanyia marekebisho. Lakini wale ni binadamu, unaweza ukakifanya kila kitu kwenye uwanja wa mazoezi ukawapa ukapunguza yale makosa waliokuwa wanayafanya, lakini zikifika dakika 90 za mchezo unaweza akajirudia. Kwa hiyo kazi yetu sisi kama technical bench ni kuwakumbusha. Hatufundishi kitu kipya, tunawakumbusha, sababu mpira ni huu. Ligi inakuwa ngumu kwa maana kila timu inapoingia, kama unavyosema tulianza vizuri na kila timu sisi tunaamini kwamba tulianza na kila timu ikawa inafikiria kwamba ikikutana na Mbeya City kuna kazi. Kwa hiyo inajiandaa nayo kupambana na sisi kadri tulivyokuwa. Lakini kama unavyosema matokeo haya ya hivi karibuni yamekuwa sio mazuri, na sisi tunalijua hilo, tunalifanyia kazi. Tumelifanyia kazi. Lakini namna gani wachezaji wanalipokea hilo ndio linakuja sasa kuwa tatizo. Na sisi kazi yetu kama nilivyosema ni kuwakumbusha ili yale makosa yasijirudie. Tuone tumemaliza kazi yetu kwa asilimia kadhaa, tuone sasa kesho wanatupa nini kwenye mchezo huo. Nafikiri timu haimtegemei mtu mmoja. Sisi tunaiandaa timu kwa ujumla, lakini performance ni kitu kingine, kwa maana ya performance ya mtu mmoja mmoja. Mimi nafikiri huyu ni binadamu na ni sawa na binadamu wengine, yani kuna ups and down, yani kuna wakati anaweza akawa yuko vizuri, kuna wakati akawa inawezekana ametumika sana, la anahitaji mapumziko au vyovyote vile, lakini naamini ni mchezaji ambaye tunamtegemea, lakini tunawategemea wachezaji wetu. Kama ulivyosema alikuwa anasaidia sana kutupa matokeo mazuri kwa maana ya ushindi, lakini hivi siku za karibuni, lakini pia Nafikiri hapo katikati alikuwa na majeruhi ambayo yalimfanya asiwe kwenye performance yake. Tuombe sasa Mungu kwa mechi hizi zinazofuata tuone namna gani anarudi kwenye kiwango chake na kuisaidia timu kupata matokeo.
Kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha Dar es Salaam salama kutoka Mbeya. Ilikuwa ni safari ndefu, milima na mabonde, tunashukuru tumefika salama. Na kama alivyosema mwalimu wangu mwanzo kwamba tumefika kama siku tatu nyuma kwa ajili ya angalau kupata yale mazingira ya Dar es Salaam tofauti na Mbeya. Kwa hiyo na imani siku tatu tumekaa vizuri hapa, tumefanya mazoezi, tumejiandaa vizuri timu nzima. Nashukuru watu wote wako salama. Kwa hiyo na imani tutatoa kile ambacho wana Mbeya wanategemea kwamba tutatoa upinzani kwa Simba na kila mmoja amejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo ya point. Hivyo. Ni kweli Simba imekuwa bora sana ikiwa katika uwanja wa Mkapa, lakini niseme kwamba historia zipo kwa ajili ya kuvunjwa, kwamba waga wanapata matokeo sana wakiwa Dar es Salaam, lakini pia kama ulivyosema ni wamewahi kufungwa na kutoa sare yani. Kwa hiyo kumbe hata sisi Mbeya City pia tunaweza kupata matokeo yote yale, aidha ya sare au ya kuwafunga yani. Inawezekana, ni timu ina binadamu kama sisi Mbeya City. Kwa hiyo kupoteza wanaweza na kushinda pia wanaweza, lakini sisi kama sisi tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kutafuta point tatu muhimu, kuzingatia timu yetu ipo katika hali ambayo sio nzuri yani. Kwa hiyo kama wachezaji tumejipanga kwamba tukipata matokeo dhidi ya Simba tutapata alama ambazo zitatufanya tuwe juu ya msimamo.